Sirio mama we ya chief, siri ya chief ni nini? Siri ya chief, siri ya chief.
Naomba unisikilize. Sawa? Huyu mwanamke ameshaamua hivyo. Na angekuwa anakupenda, asingefanya kitu kama hicho. Huyu hakupendi, achana naye, angalia maisha mengine. Wanawake wako wengi tu hapa kijijini.
Hivi unafahamu hii himaya jinsi ilivyo? Wasichana wengi waliopo hapa wameshapoteza wasichana wao. Na unafahamu kabisa ili mwanaume aweze kuingia kwenye ndoa lazima akutane na mwanamke ambaye bado ana usichana wake. Namchukua nani? Nampata nani?
Wanawake wameisha.
Yule gumegume tayari ameshafyatuliwa, namchukua nani?
Yule ameshaolewa, achana naye.
Hebu nyamaza kwanza. Unajua unazungumzia nini? Maana unazungumza vitu vingi sana. Unataka ukusudie kitu gani? Maana ushaanza kutaja habari za Kilesengo. Unataka useme nini?
Ni hivi, fanya maisha yako mengine.
Unakusudia nini kusema hivyo?
Kilisengo ameshaamua kuolewa na mwanamume mwingine. Sawa? Angekuwa anakupenda, asingeolewa na mwanamume mwingine. Sawa? Kwa hiyo
Nyamaza. Sikiliza, sikiliza nikwambie wewe Mnyawima wewe. Wewe Mnyawima wewe. Mimi hapa najitambua, naelewa. Na wewe hujui unachokizungumza uchukua rahisi kwa sababu mimi hapa ninavyoumia wewe uumii. Wewe jengea kwenye nafsi yangu.
hivi unajua mimi na wewe ni mwili mmoja.
Nani kakwambia hilo jambo? Wewe ni ndugu yangu wa damu lakini sio mwili mmoja na ndio maana uumii. Ungekuwa unaumia ungekuja hapa tungeshauriana tufanye kitu gani cha msingi.
Nakwambia hivi, sawa? Hata uwaze, hata ufanyaje, Kilisengo ameshaamua kufanya kitu kama hicho, kuolewa na mwanamume mwingine. Sasa wewe utafanyaje? Au utajitafutia matatizo hapa kijijini?
Kwa sawa, kwa hiyo wewe ulikuwa na ushauri gani? Unataka uniambie nini katika jambo hili?
Acha kuwaza hiyo kitu, achana naye kabisa, afu fanya mambo yako na maisha mengine yataendelea na utapata mwanamke mzuri kabisa kuliko hata Kilisengo. Tafuta mwanamke mwingine na bora hata kidogo yule yule ungeendelea naye tu ndo alikuwa mwanamke.
Unasema nini?
Ah.
Hivyo mpumbavu wewe hujitambui, si ndio? Kwa hiyo unataka uniambie yule mwanamke ambayo tayari ameshatoa na uhusiano wake kule ndio mimi nikamoe tena?
Alipenda? Hivi alipenda kufanya vile?
Ay, hajapenda, kwa nini alibakwa?
Ushasema amebakwa, na maana kubakwa mtu nani anapenda.
Sasa unabakwa bakwa vipi? Unabakwaje kirahisi rahisi?
Sasa anashika kwa nguvu na maana amebakwa, wewe vipi?
Ah, kwa hiyo kumbe hata ungekuwa wewe pia ungekubali kubakwa, si ndio?
Nisikilize, hakupenda na yule ndo mwanamke alikuwa kweli na ndo alikuwa anakupenda kuliko hata wewe Kilisengo mwenyewe.
Na ndio nakwambia hata ungekuwa ungekubali kubakwa.
Nakuheshimu. Nakuheshimu nimekwambia.
Sasa kama unaniheshimu itakuwa tujadiliane hapa namna gani mimi natatua tatizo langu. Sio unanisema bala Kilesengo.
Ah, huyo mwenye usichana yuko wapi?
Sasa wewe unanishauri nini hapa?
Nasema hivi, achana na mambo ya kufikiria tena mambo ya Kilisengo.
Wewe unafahamu fika hii maya haruhusi msichana kuolewa kama hana usichana. Na wasichana wote wa hii maya wameshafyatuliwa fya. Fya, hakuna kitu. Unataka mimi nimuoe nani?
Aha.
Wewe unataka, subiri kwanza ngoja. Unataka mimi nioe msichana ambaye tayari kashamaliza kila kitu, afu mimi mizimu ije inisumbue?
Tafuta mwanamke mwingine umuoe, sio Kilisengo. Kilisengo ameshakuwa wa mtu mwingine tena. Sio, umenielewa? Unachokitafuta utakipata. Nishakupa ushauri, haunielewi.
Nini wewe usinitishe, niache na maisha yangu. Sasa
Achana na Kilisengo. Yaani hao watoto sio hata nimshauri vipi ili anielewe. Akiendelea kumfuatilia atapata matatizo, hasikii. Ah, bwana utakachokipata utajua mwenyewe huko.
Wewe unaenda kwa Mnyamwezi kama nani?
Mnyamwezi kwa koloni langu, kijiji kizima sitambua ni nani.
Koloni koloni yangu. Hivi nyinyi wasichana hichi kijiji mpoje? Himaya nzima wasichana wote mnamtaka Mnyamwezi. Hamjui na Mnyamwezi tuna historia gani?
Sijui wala sitaki kujua maana hayanihusu.
Sikia nikwambie, huyo Kilisengo mwenyewe nisingeamua mimi kumwachia, asingempata huyo Mnyamwezi. Sasa kaamua kubwaga yeye majanga, mimi ndo narudi kwa Mnyamwezi. Umenisikia?
Hivi wewe binti una matatizo gani? Ina maana hujui kwamba wewe umebakwa? Mnyamwezi unamtakia nani?
Nani amebakwa?
Umebakwa ndio umebakwa.
Nani amebakwa? Nani amebakwa? Nani amebakwa?
Muona huyo mbakwaji huyo umebakwa.
kwa hivyo sasa umeniita hapa ili tufanye nini sasa?
Nimekuita hapa tuzungumzie kuhusu wewe na Kilisengo.
Kwa hiyo kumbe wewe umependa hili jambo lilotokea, si ndio? Umefurahishwa, umefurahi. Ndio maana umekuja hapo unatabasamu, umeweka sura yako, umeweka lisura kama lifungo hapa. Eti mimi wewe na Kilisengo umefurahi, si ndio?
Kwa upande wangu sijafurahishwa. Lakini kaka wewe ni wewe wa kwanza ndio ulituambia unampenda sana Kilisengo. Kiko wapi sasa wewe na Kilisengo leo? Kiko wapi?
Unajua mtu mwenye busara siku zote ni yule ambaye anashirikiana na mtu katika tatizo. Kwa hiyo wewe baadaye sasa kushirikiana na mimi kunisaidia, unakuja na pointi nyingine ambazo hazina mtaa msingi hapo.
Mimi siwezi kuwa na busara wakati busara ulizoonyesha wewe mwanzo kwa Kilisengo. Kilisengo hakukuonyesha busara wewe.
Unajua mimi nimegundua muda mrefu kwamba kuna watu duniani hawapendi mafanikio yangu. Maana tangu ili jambo la Kilisengo litokee ikachukua na mtu mwingine ameniacha, mmefurahi. Maana ndugu ananidhihaki, wewe mwenyewe ukiniona, kwa sababu muda mrefu ulikuwa unataka mimi niwe katika chama lenu.
Nitakachoweza kukushauri Ni nafikiri kuishi kama sisi vijana wenzao hapa kijijini.
Wewe ishia hapo hapo. Siwezi kufanya hiko kitu hata siku moja. Kwa sababu gani? Wewe unafahamu vizuri kwamba mimi sihitaji kuishi mifumo yenu. Hivi, wewe nikwambie kitu kimoja Twanga. Unafikiria ni rahisi sana mimi kubadilika kukaa kama ninyi, si ndio? Mimi sio chizi kama jinsi unavyofikiria. Mimi najitambua, siwezi kuishi kama nyinyi. Kwa hiyo kumbe umefurahi, si ndio? Umefurahi sasa. Kwanza, mimi sio mtu wa namna yenu. Kama imeshindikana imeshindikana, lakini nimesema hivi tangu awali, nimeshawaahidi moyo wangu. Hakuna yeyote ambaye anaweza akatufanya mimi na Kilesengo tukawa tofauti. Na lazima nakwambia kitu cha msingi, lazima nitapambana kuhakikisha nampata Kilesengo. Na nitapambana kwa ajili ya hili jambo. Na nilishawaahidi moyo wangu, yoyote, hata wewe, yoyote atakayekaa kwenye 18 zangu kwa ajili ya Kilesengo, nimemaliza. Sasa nataka nikupe ukweli. Siwezi kuendelea kuishi katika mazingira ambayo nilikuwa natembea na Kilesengo naonana naye hivi, niendelee kutesa moyo wangu. Katika hii swala hamtoniona tena.